Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Another beautiful day kupitia Wasafi TV. Hii ni Bongo Chap Chap. I know, you know, kila kitu kinachoendelea kupitia TV, kama ni simu au kitu chochote unachotumia kuangalia Bongo Chap Chap. Sitaki kujua ni kitu gani. Mega shout out kwa wadau wakubwa sana wa Bongo Chap Chap. Biposho. Ah! Biposho anapenda Bongo Chap Chap, anaweza hata akakuua. Tisha sana kinoma noma kwa ambao umeendelea kucomment na kufuatilia kila episode ambayo mimi hapa nakuwa nakuletea na nakusogezea. Sina cha kukulipa ila amini kwamba siku yote ukifanikiwa kugombea, namaanisha 2025, nitakupa kura yangu. Hicho kura yangu umepata, na sina tabia za wajumbe. Awabi nyuma ya kamera, unaweza kumfollow Instagram @AwabiTZ. TZ itoe, amefuta sasa hivi. Awabi Platinum itoe, amefuta. Awabi Dangote itoe. Wewe andika Awabi, unakuona tisha kinoma noma. Leo mtaani mimi niko na kitu kimoja alafu kidogo ambacho kimeendelea kusumbua vichwa vya watu. Watu wamekuwa wakitumia VPN kupata access ya internet, wanajisevia binafsi. I'm sure pia wametumia internet ama unatumia internet pasipo kampuni ambayo inakupa wewe internet kuto kufuatilia tabia zako, na hawajui unachokifanya kwenye internet kwa sababu tu una VPN. Ina maana una internet yako binafsi, Visual Private Network. Sasa mimi leo mtaani nipo bwana, nadhani umejifunza pia. Sijapitia sana kwenye lecture, lakini pia umejua VPN ni kitu gani. Njoo mtaani tujue VPN ni nini. VPN kama VPN.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Karibu.
Kana umechangamka sana. Umekunywa kinywaji gani leo asubuhi?
Mimi sinywagi kinywaji chochote. Mimi ndio ninayekwambia, yani mimi ndio nilivyo, kila muda wote nina furaha.
Hujawahi kunywa kinywaji chochote?
Uwaga nakunywa, yani, lakini saizi sijanywa bado.
Leo tunazungumzia kuhusiana na madada wa mjini.
Ndio.
Tumekuwa na madada wengi sana hapa mjini, wengine wako kwenye mitaa huko, ma Instagram, ma Facebook, ma Twitter, kote huko kuna wadada.
Ndio, ndio.
Na wote hawa wengi wao hawana kazi.
Ndio.
Wanategemea watu kama bwana wewe Edison, upambane ukawape chochote kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kazi yao wao ni kulala, hawataki kuuza vitumbua, hawataki kuuza chipsi, hawataki kuuza makabako vile viazi.
Sawa. Ndio.
Hawa watu wakipata watu kama nyinyi kuwapa 100 200,
Ah,
sijamaliza, nyinyi mnakuwa mnacheza nao, inatokea bahati mbaya au makusudi mnawapa mimba. Mkiwapa mimba hawa watu, kwa vile nyinyi nao hampo tayari kuendelea kutoa zile hela, mnachochora, yani mnakimbia, si ndio?
ndio, ndio. Ndio.
Mkichochora, madada hawa wanachukua maamuzi magumu ya kumeza VPN kutoa.
Sasa
Hii wewe unaizungumziaje? Ni sawa dada hawa kumeza VPN kutoa mimba?
sio sawa. Si sawa kwa sababu gani? Jinsi anavyozidi kutumia hivyo vidonge ndio vinazidi kumharibu uzazi wake.
Wadada hawa wanachukua maamuzi magumu, wengi wao wanameza VPN kuharibu mpango ule. Wewe hili unalizungumziaje? Ni sawa kwa dada huyu kumeza VPN kuharibu mpango, au anatakiwa apambane kwa sababu ana mikono na miguu?
Ni kwamba yule dada wakati anapewa ule ujauzito, kwanza yeye mwenyewe hakutegemea kuwa anapewa ule ujauzito. Ni kwamba ni haya mapenzi wanayopenda kufanya kwa kukurupuka.
Hiyo sana shirikiana wenyewe wawili, makubaliano. Kama wamekubaliana afu utafanyaje? Lakini ukinikuta mtu kama mimi siwezi kufanya wa ujinga.
Huwezi kumeza VPN.
Hapana.
Wewe unalizungumziaje swala la mabinti kumeza VPN kuharibu?
Sio fresh. Yaani sio swala nzuri kiufupi yani.
Wafanyaje na mmewaacha sasa? Yaani ujue kuna ile at least mnashirikiana, lakini umemwacha sasa, yeye afanyaje?
Wewe huwezi ukamwacha hivi, lazima kuna vigezo mpaka mkaamua kuachana. Sio hivi hivi.
Wewe busara zako ni zipi? Wadada wanatumia VPN na wakati hawatafuti kazi za kufanya, wanawategemea wanaume kwenye kila hatua. Wakipewa mimba wanakimbilia VPN na zinawasaidia. Wewe ile unalizungumziaje?
Unajua huu mfumo unaanza mbali.
Na kama mfumo unaanza mbali na ndio uliotufikisha hapa eh?
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Ushawahi kupata dem labda akakwambia nina mimba ukamwambia meza VPN?
Hapana, hapana, hapana. Hapana, sijawahi kupata.
Hujawahi kupata.
Ndio.
Na ikitokea
Ikitokea kwa mimi hapa, kwa mimi kwa sasa hivi huu muda huo sina tena, naishi na mke kabisa sasa hivi.
Inategemea sasa kwamba na mimi nikoje kutokana na nini. Kama anapenda mtoto siwezi nikameza VPN. Ila kama asipendi au kama anaona ndo hivyo yani itabidi mfanye hivyo.
Ikitokea binti yako umegundua ametumia VPN, wewe mwenyewe utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya. Nitajisikia vibaya sana.
Kwa nini ameze VPN?
Acha tu. Yaani unaambiwaje mtu ambaye yule anachokitafuta ndio utachokipata na utacho nani utacholima na ndio utachovuna.
Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Yaani ndio hivyo.
Unaweza kumeza VPN kwa dau la shilingi 300,000 in case ukipata ujauzito.
Kwa dau la
300,000.
300,000.
Umeze VPN in case siku yote ukipata ujauzito.
Sasa ujauzito sio mimi wanaopata ni wanawake. Sema sisi tunabebesha ujauzito, ila wanaobeba ujauzito wa nani? Wanawake.
Mke wako amekwambia nimepata mimba lakini siko tayari kuzaa, inabidi nimeze VPN kama mwanaume.
Na mke wangu mimi mke wangu mimi hata kama kabeba ujauzito mimi siwezi kumpinga kwa sababu Mungu kasema tuzaane.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Mdada huyu kuchukua maamuzi ya kula VPN, kumeza VPN, kuharibu ule mpango ni sahihi au uona?
Sio sahihi. Mipango yani iko mingi. Unajua siku hizi yani kuna mashirika kibao, unaweza tu uko jamani, mimi nimepata mimba ya kutokuja kutarajia, sasa nifanye nini? Unapewa ushauri.
Kwa hiyo swala la kumeza VPN kwako haliko.
Yani wale pale wanaua, afu wana dhambi kubwa, yani wale watawaka.
Katika maisha yako labda wakati unakuwa umewahi kupata mtu ukakaa naye baadaye ukapata mimba labda akakukimbia?
Bahati nzuri mimi nimekuwa na nimeolewa na nina mume wangu na nina watoto watatu na wajukuu wawili.
Umeolewa mdogo. Hiyo kidogo umepenya penya kwenye mikono ya kidogo amepenya penya, si ndio?
Karuka.
Karuka. Ila ungeingia mikononi.
Yangenikuta.
Tungekuwa tunaongea mengine, si ndio?
Lakini kwa huko kwa kweli sikupita mpaka dakika sasa.
Serikali imerahisisha sana mfumo wa VPN kupatikana kiasi kwamba hata mtoto mdogo anaweza akapata VPN akihitaji. Hilo unalizungumziaje? Uwekwe ugumu kwenye upatikanaji wa hizi VPN au ziachwe tu?
Unajua hauwezi ukazungumza kwamba uwekwe ugumu Kwenye VPN kwa sababu hivi ni viwanda na wanafanya biashara na huwezi kujua je katika biashara hiyo nani nani anahusika.
kwenye VPN,
Kwa hiyo utakavyosema kwamba ugumu inabidi uwepo, kwa sababu vinapatikana kwa rahisi.
Mimi hapa nadhani ilitakiwa hizi VPN kwanza zingefupishwa yani. Yani kiujumla kwanza zingetolewa tu.
Zisiwepo.
Zisiwepo. Kwa sababu Zinasababisha VPN hizi hapa zinasababisha dada zetu wanapoteza maisha.
Kwa nini? Wanakufa.
Wanakufa. Au vipi bwana? Unajua damu zingine ngumu, hazitoki kienyeji yenyeji.
Viweke ugumu, vipotee kabisa, watu wazae. Kama ameamua kuzaa azae tu.
Kama amelitafuta,
Kama alipate tu.
Wangeka ugumu.
Sema wao wangefanyaje unajua? Wangetafuta tu yani sehemu maalum ambao unajua kama vinavyopatikana. Lakini sasa kusambaza kila sehemu unajua ndio hivyo.
Sambaa VPN zikazagaa.
Zikazagaa kila mahali mpaka hata mtoto anajua.
Kiufupi serikali iweke ugumu kwenye upatikanaji wa VPN.
Yaani ikiwezekana ipige marufuku kwamba visiwepo kabisa nchini.
Watu wazaane.
Ndio Mwenyezi Mungu atuleta malengo tuzaane au?
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kwa hiyo ushauri wako VPN ziondolewe.
Hizi VPN zitolewe tu kiujumla ili tuongezeke. Hata Mungu alisema nendeni duniani mkazaliane.
Waje.
Eti sio mpunguzane.
Kwa hiyo ziondolewe VPN.
Inatakiwa ziondolewe.
VPN sijakataa, ila kama naweza kawa natumia alafu labda hizi kazi na wazuri mimi sijaelewa yani, kwa sababu nimeisikia hii VPN sasa hivi naniambia sijaisikia.
Shauri nini? Wanaomeza VPN kuharibu mpango unawashauri nini?
Yaani wale wanayomeza VPN na tawashauri tu waache. Unaona?
Wazae.
Wazae. Kama ana shida ya kuzaa, azae.
Mimi nawashauri hiyo tabia waache.
Kumeza VPN.
Hiyo tabia sio nzuri kwa sababu Huwezi jua labda Mungu alikuwa amekupangia labda kizazi hicho hicho, alafu umekitoa, alafu mwisho wa siku usipate hata mtoto hata mmoja. Kwa hiyo mimi nawapenda kuwashauri yani waache.
Sasa biashara tushapita huko tena mpaka hapa, wajukuu wawili mpaka hivi. Bado nipo na mume wangu, nashukuru Mungu.
Na hujawahi kumeza VPN?
Hapana, hata siku moja. Na sijui.
Unazaa.
Mimi nazaa tu.
Wewe unazaa tu.
Nazaa tu.
VPN haina noma.
Hapana.
Nipe tano. Basi tuseme tu VPN hazifai.
VPN hazifai.
Zaeni.
Zaeni.
Haina noma wanangu.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
As I told you, CR7 wanauza jezi aina zote na kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukajipatia jezi yako kama ni Man U, Chelsea, Liverpool, Juve. Mimi leo nimekula track ya Juve, nimekula kiatu fulani hivi ambacho unaweza ukakipata CR7 2, Kobe Bryant, the late Bryant, atisha kinoma noma. Awabi mwenyewe natamani mumuone, lakini sijui tunafanyaje yani. Kala uzi fulani wa Man U umewaka. Man! VPN haiwezi kutoa mimba. VPN ni mtandao wa kibinafsi ambao unaweza kutumia wewe. Nimekuambia ukiwa na VPN inapatikana kwenye application. Unaweza kutumia kwenye simu yako, unaweza kutumia kwenye kompyuta yako, sehemu yoyote ambayo wewe unaweza kupata access ya kwenda kwenye internet, ndio sehemu ambayo unaweza kutumia VPN. Sina uhakika kama inaruhusiwa, nitaendelea kufuatilia alafu nitawajuza, ili tu kulinda data zako, yani watu wasikufuatilie, mfano wasijue uko wapi, wasijue umefanyaje, wanetu wale wa peji peji zile, kuzunguka mara Google umeandika hichi, yani taarifa zako zinakuwa zako mwenyewe, si ndio? I'm sorry sana kwa time hii ambayo mimi na sign out kwa sababu sina uhakika kama uko tayari mimi niondoke. Najua unanipenda kinoma noma, afu na mimi mwenyewe navimba. Ila ndo there's no way. Till next time, this your boy Spectre Chimela behind the camera Wabi. Tunatisha kinoma noma kila siku ya Jumapili, muda na wakati kama huu hapa. Unaweza ukatufollow Instagram, mimi hapa The Real Amir, yule pale Awabi, Jarua ana Insta sijui anaishije, sijui umeelewa. Chief Legend TZ unakuwa unaua Kizazi, Wasafi TV on Instagram, on Twitter, Facebook na kwingine kote ambapo wewe unatamani kuwa mwanafamilia. Sina cha ziada. Nakupenda sana, bye.
Chap chap. Chap chap.